Usingejua. Kwa ungeona tu kuna mtu anapiga kinanda, lakini humjui. Kwa nini? Kwa sababu hatambuliki kwa kupiga kinanda, hatambuliki kwa maombi, hatambuliki kwa sifa, bali anatambulika kwa nini? Kwa jina. Niliwaambia jana anaitwa nani? Amen. James. Anatambulika kwa jina. Asante. Kwa hiyo jina linamtambulisha mtu ni nani. Mahali kokote anakoenda, yule mtu anatambulika kwa jina lake. Hatambuliki kwa kazi anayofanya, anatambulika kwa jina lake. Na ndio maana kwenye kitambulisho cha mtu cha kwanza ni lazima liwepo jina lake. Kampuni ya simu hatuitambui kwa kuwa imetengeneza simu nzuri, tunaitambua kwa jina lake. Ukishika simu yako, ndio maana kila simu ina jina ya mmiliki wa hiyo kampuni ya simu. Hii simu ambayo natumia mmiliki wake ni Sony, mwingine Tecno, mwingine Infinix, mwingine Apple, iPhone. Angalia. Kwa hiyo kila kitu duniani kinatambulika kwa nini? Kwa jina. Na jambo ambalo hujalijua, wachawi au waganga wenyewe wanapoingia kuteka maisha ya mtu, cha kwanza wanachodili nacho ni jina la mtu. Na ndio maana kwenye jina ni eneo ambalo mbingu zinaliangalia kwa namna kubwa sana, na ni eneo ambalo Mungu analitazama kwa namna ya ajabu. Ama sisi ndio tuangalie, sisi ndio hatudili na maeneo ya jina, lakini maeneo ya jina ni eneo muhimu sana ambalo mbingu zinaliangalia kwa namna ya ajabu na kuzimu inaliangalia kwa namna ya ajabu. Mathayo 1 sura ile ya kwanza na mstari wa 20 na wa 21, Biblia inasemaje?
Neno linasema, basi alipokuwa akifikiri hayo,
Alipokuwa akifikiri hayo, tazama, malaika wa Bwana akamtokea katika ndoto akamwambia, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Mariamu mkeo, maana mimba yake ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
tazama, malaika wa Bwana alimtokea katika ndoto akisema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Mariamu mkeo, maana mimba yake ni kwa uwezo wa Roho 21.
Maliza kusoma.
Naye atazaa mwana,
Naye atazaa mtoto, na jina lake utamwita nani?
nawe utamwita jina lake,
Yesu.
Maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake
Maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake Na dhambi zao.
na dhambi zao.
Sasa nataka ujiulize swali, kwa nini? Amen. Niko na mtu kanisa, kuna mtu niko naye, kuna watu niko nao. Kwa nini? Kwa nini huyu Yesu anapozaliwa lazima malaika anamwambia mume wa Mariamu Yusufu, mtoto huyu atakapozaliwa mwite Yesu? Kwa nini anachaguliwa jina? Kwa nini anachaguliwa jina? Kwa nini Yohana amechaguliwa jina? Yohana Mbatizaji, Mungu anamwambia baba yake na Yohana anamwambia Elizabeti atachukua mimba, tasa huyo atazaa na atazaa mtoto wa kiume, naye utamwita Yohana, maana yeye atatangulia katika roho ya Eliya, utamwita Yohana. Kwa nini? Watu wakubwa ambao Mungu aliwatumia kwenye dunia ilikuwa ni lazima awape majina yeye mwenyewe. Kwa nini aliwapa majina yeye mwenyewe? Wanasema nabii sio kwa nini Mungu aliamuru huyu Yesu aitwe Yesu? Aliamuru Yesu aitwe Yesu kwa kujua mamlaka inayotembea kwenye jina. Amen. Anasemaje? Anasema hapana jina jingine tuliopewa wanadamu hapa chini ya jua litupasalo kuokolewa kwalo ila jina la nani? Jina la Yesu peke yake. Jina la Yesu, jina. Tumepewa Mungu? No. Tumepewa nini? Jina. Jina la Yesu Kristo, jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo jina ni moja kati ya kitambulisho kikubwa katika ulimwengu wa roho, ni moja kati ya kitambulisho kikubwa katika ulimwengu wa roho. Nabii Sebastiani anapokuponya, kinachomtambulisha ni lile jina lake la Sebastiani, ya kwamba huyu ni mtumishi wa Bwana. Kuzimu inajua kwamba Sebastiani ni nabii wa Bwana. Kuzimu wanajua kwamba Sebastiani ni nani. Kwa hiyo wanavyotamka pepo ondoka, yule pepo anajua aliyeniamuru niondoke ni mkubwa kuliko mimi, ana jina kubwa kuliko la kwangu, ana nafasi kuliko mimi, ana cheo kuliko mimi, ni mkubwa kuliko mimi.
Kuelewa wana wa Skewa walifanyeje? Wakasema tunakuamuru kwa jina la Yesu anahubiriwa na Paulo, toka. Yale mapepo yakawaambia, Yesu tunamjua, Paulo tunamfahamu. Hapa kuna somo lingine, Yesu, Paulo. Ogopa watu wanamjua Yesu. Unajua my friend, wewe unawachukulia wachawi simple, unachukulia waganga simple, unachukulia majini simple. Nataka nikwambie ukweli, usiwachukulie kawaida, usichukue kawaida. Maisha yako yanamhitaji Mungu sana, yanamhitaji Yesu sana. Usichukulie kawaida, kwa sababu wao wanamjua Yesu kuliko hata wewe. Wanamwambia Yesu tunamjua, Paulo tunamfahamu, Paulo hatumjui, huyu hatumjui, huyu tunamfahamu, lakini Yesu tunamjua. Kwa nini? Kwa sababu wao walikuwa malaika mbinguni, waliishi na Yesu miaka mingi kule mbinguni kabla hawajaasi na kuwa majini. Kwa hiyo wanamjua Yesu vizuri. Unaelewa? Wanamjua vizuri. Kwa hiyo huyu Yesu ni sisi tunamjua, unatuambia habari gani za Yesu huyu? Huyu Yesu tumekaa naye mbinguni, sisi tunamjua vizuri, na huyu Paulo tunamfahamu kwa sababu huyu Paulo amemkiri Yesu. Ila wewe ni nani sasa? Wewe ni nani? Yule jamaa akashindwa kujitetea, mimi ni nani? Yale mapepo yakamweza, yakachana nguo, jamaa akatoka uchi mbio mbio, anakimbizwa. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa jina lake halitambuliki katika ulimwengu wa roho. Amen. Kuna watu wako hapa majina yao yamekamatwa katika ulimwengu wa roho, majina yao yamezuiliwa. Chanzo cha matatizo yako unashangaa ni mikosi ni nini, kumbe jina lako ndio wale wataalamu wale wamelikamata, wameshaliwangia, wameshalizika kwenye kaburi. Mwanangu utoboi, utoboi. Unashangaa na uzuri wako bado kuolewa, mtihani sana. Unashangaa unapambana kupata fedha ni mtihani. Wataalamu wa mambo ya nyota wameshakamata hilo jina, wameshasoma nyota yako, wameshalipata jina lako. Unajua Yesu alikaa muda mrefu bila kubatizwa jina la Yesu Kristo. Kwa nini? Kwa sababu mbingu hazikutaka adui za Yesu walijue jina lake. Ndio maana Biblia inasema Herode aliua watu wengi sana, watoto wengi walikufa wa miaka ile miwili. Alikuwa anamtafuta nani? Kwa nini hakumjua? Unamtafuta kwa jina gani? Ameambiwa tu. Mamajusi wa mashariki, wataalamu wanaotamwambia, tumeona mtoto ambaye nyota yake ni mfalme, atakuja kubomoa ufalme wako wa Herode usipoangalia vizuri. Herode anamtafuta, lakini anamjuaje? Kwa sababu jina la Yesu halitambuliki. Herode inabidi auwe kila mtoto wa miaka miwili, anaua, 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 akifikiria hawa wamo.
Amina.
Kwa sababu jina halitambuliki, waganga wake wakisoma jina la Yesu walioni mahali. Tafuta huyu mtu ni nani, yuko wapi? Haonekani mahali. Watu wanasoma nyota yako kupitia jina lako, watu wanakamata maisha yako kupitia jina lako, watu wanafunga mwili wako kupitia jina lako. Unasoma na Kristo kuelewa. Ngoja tumalizie na kitabu cha Mwanzo hapo.
Sarai mkeo hutamwita jina lake Sarai,
Jina lake alikuwa anaitwa nani? Sarai. Anamwambia utaimwita tena nani? Ehe.
kwa kuwa jina lake litakuwa Sara.
Jina lake itakuwa Sara. Mungu anabadilisha majina watu wangapi? Anabadilisha Ibrahim jina lake, anabadilisha Sara. Halafu pale mbele ngoja uone. Endelea.
Mstari wa 16. Nami nitambariki na tena nitakupa mwana kwake.
Maana yake Sara alikuwa hajazaa mtoto. Endelea.
Nami nitambariki naye atakuwa mama wa mataifa,
Nitambariki. Soma kwa haraka haraka. Tuende na muda.
na wafalme wa kabila za watu watatoka kwake.
Wafalme atatoka kwake.
Ndipo Ibrahimu akaanguka kifudifudi, akacheka, akasema moyoni,
Ndipo Ibrahim akaanguka kifudifudi, akacheka. Yaani jamaa alicheka vibaya mno, akasema moyoni, je,
je, mtu wa umri wa miaka 100
mimi Ibrahim na miaka 100
kwake atazaliwa mtoto?
nitazaa mtoto?
Naye Sara mwenye umri wa miaka 90 atazaa?
Na Sara na miaka 90 atazaa?
Ibrahimu akamwambia Mungu, lau kwamba Ishmaeli angeishi mbele yako.
Ibrahim akamwambia Mungu, lau kwamba Ishmaeli angeishi mbele yako.
Mungu akasema,
Kumbuka kwanza, wangapi wanamkumbuka Ishmaeli? Nyosha mkono. Na watu wengi wamkumbuka. Okay. Ibrahim alikuwa na mke wake Sara, Sarai mke wa kwanza. Sara akafikisha miaka 70 bila kuzaa mtoto hata mmoja. Sara akamwambia mume wake amchukue mfanyakazi wa ndani alafu wazae mtoto. Mfanyakazi wao alikuwa anaitwa Hajiri. Kwa hiyo Ibrahim akamwoa mfanyakazi wake wa ndani ili apate nini? Mtoto. Baada ya kumwoa mfanyakazi wa ndani ndio wakamzaa Ishmaeli. Lakini walipomzaa Ishmaeli, Mungu Akamkataa Ishmaeli aliyezaliwa na mfanyakazi. Ndipo hapo Ibrahim anasema labda Bwana ungemkubali Ishmaeli ili yeye ndio awe, kwa sababu yeye Ibrahim anaona hawezi kuzaa tena. Mungu anamwambia nini Ibrahim?
Mstari wa 19. Mungu akasema, sivyo, lakini Sara mkeo atakuzalia mwana, nawe utamwita jina lake Isaka.
Mungu akasema sivyo, lakini Sara mkeo atakuzalia mwana wa kiume. Angalia.
Ama
Kwa hiyo maana yake kilichozuia Ibrahim asifanikiwe kwa miaka 90 ni nini? Kilichomzuia Sara asizae ni nini?
Afu angalia maisha yako sasa yakoje? Wewe unafikiria ni Mungu anafanya uishi maisha magumu?
It's not God, sio Mungu. Sio Mungu. Inawezekana kinachokuzuia mwanangu hujajua kumbe ni jina. Kuna watu wanazuiliwa na majina aina tatu. Namba moja, wengine wamepewa majina ya kurithi kutoka kwenye familia zao. Hey, my friend, huwezi toboa. Kama uko hapa una jina la kurithi, nisikilize, huwezi toboa. Kuna hawezi kuwa tofauti na alivyokuwa huyo mwenye jina. Sema mimi sijakuelewa. Hawezi kuwa tofauti na huyo mwenye hiyo jina alivyokuwa. Wengine wanateswa, majina yao yameandikwa kwenye makaburi, yamezikwa kwenye makaburi, waganga wameshafanyia uchawi, wamefukia kwenye makaburi.
Rafiki yangu, wewe utaoga dawa za kusafisha nyota yako
sana. Yaani waganga wote utamaliza bara na visiwani, utaenda, utatoka, utaenda Komoro, utaenda wapi kusafisha nyota, lakini bado unashangaa mambo yako hayaendi. Utashangaa wenzako wanavaa shela, wewe mwanangu, wewe bado habari ya shela. Mwisho wa siku unatafuta tu yani mtu yeyote ambaye hata sio type yako, tayari unaenda kujiingiza hapo. Lengo ni nini? Ili basi na wewe upate heshima, bila kujua kwamba kumbe tatizo jina ulilo nalo ndiyo shida. Si kama kuna mtu ananielewa. Ibrahim miaka 100 jina ndio lilikuwa shida. Sara miaka mingi jina lilikuwa shida. Ndio maana Mungu anapomletea habari ya Isaka anamwambia huyu mtoto utakayemzaa
mwite nani?
Isaka, mwite Isaka. Maana yake asije kurithi mambo ya nyumbani kwenu, asije kurithi masuala ya familia yenu, asije kurithi masuala ya ukoo wenu. Haleluya. Haleluya. Biblia inasema tumepewa jina kubwa lipitalo majina yote, na hilo ndilo jina pekee ambalo lina uwezo wa kukomboa jina lingine. Maana yake damu husafishwa na damu, na jina hukombolewa kwa jina, na kwa jina la Yesu aliye hai jina lako litakwenda kukombolewa kama jina langu lilivyokombolewa, na maisha yangu yakabadilika, na maisha yako yatabadilika kwa jina la Yesu aliye hai. Wakati mwingine inawezekana ndani yako kuna shida ambayo inasababisha kila mwanaume aondoke kwenye maisha yako. Wakati mwingine inawezekana ndani yako kuna shida inasababisha biashara yako kufa kila wakati. Sio kwamba kila biashara inapokufa hilo eneo halifai kwa biashara. Umejaribu msora biashara tano zimekufa, umeenda sehemu nyingine zimekufa, umeenda sehemu nyingine zimekufa. Haiwezekani sehemu zote zikawa na matatizo. Maana yake kuna uwezekano mkubwa ya kwamba ndani yako kuna shida kwenye eneo la nyota yako, kuna shida kwenye eneo la biashara, kuna shida kwenye eneo la ndoa. Na ndio maana kila mwanaume unayempata mnaachana, ndio maana kila biashara unayofanya inakufa, ndio maana kila unachojaribu kinashindikana. Kuna shida. Amina. Let me tell you. Acha nikwambie leo. Acha mbingu ziingilie kati jina lako. Yaani leo nasema hivi, acha mbingu ziingilie kati jina lako. Hilo jina katika ulimwengu wa roho halitaonekana. Kazi yangu leo ni kulificha hilo jina lisionekane katika ulimwengu wa roho. My Lord, my Father. Watakutafuta katika ulimwengu wa roho watakuona, na wakisha kutafuta katika ulimwengu wa roho wasipokuona wakakukosa, hawataweza tena kukamata maisha yako, hawataweza tena kufunga maisha yako, kwa sababu katika ulimwengu wa roho wewe unakuwa unapotea, uonekani. Wakipiga ramli zao hawakupati, wakipiga macheketo yao hawakuoni, wakiangalia kwenye matunguli yao kwa kupitia jina lako wanaletewa giza peke yake, hawakusomi ulipo, hawasomi biashara yako ilipo, hawamsomi mpenzi wako. Nilikuwa naomba na kijana mmoja yuko Malawi, akaniambia, baba, mimi ninafanya kazi sana, lakini mpaka sasa hivi huyu ni mke wangu wa nne, watatu naachana na watoto 8.
Yangu huyu nayekwambia ni yule baba, wale wako kwenye grupu letu la kanisa, niliwahi kutuma video yake. Yule alikuwa askari, mpaka sasa hivi bado ni askari, hajastaafu pale Malawi, na ndio aliwahi kunipeleka pale Malawi. Alinilipia gharama zaidi ya shilingi 1,700,000 peke yake peke yake kwa ajili ya kunitoa Tanzania kunifikisha pale Malawi, mkoa wa Mzuzu, kipindi ambacho alikuwa na kansa. Alikuwa na kansa yule baba. Kwa huku Tanzania ni kama OCD. Akaniambia, mtumishi, nimejaribu imeshindikana. Maana yake pesa nazo, si kwamba ana hela, anazo. Mtu anaweza kumtoa mtu Tanzania 1,700,000 ya Malawi, ambayo 1,700,000 ya Malawi huku Tanzania ni kama milioni 2 hivi na point, lakini masuala ya ndoa ni shida. Nikaangalia katika ulimwengu wa roho, nikamwambia Baba, hilo jina lako ulio nalo. Akaniambia, mtumishi, ni sahihi, hili jina Bwana ni kweli lina shida. Nikamwambia, unajuaje kwamba lina shida? Akasema mganga aliwahi kuniambia ya kwamba jina langu limekamatwa. Nikamwambia kwa nini hakulifungua? Akasema baba, mimi sijui. Nikamwambia kuna mganga anaweza kufungua jina lako, usidanganyike. Usijui nasafisha nyota, nasafisha nyota. Yeye mwenyewe ameshindwa kusafisha nyota yake, anawezaje kusafisha nyota yako?
Nabii, unaongelea kitu gani wewe bwana? Wewe sikuelewi. Hivyo nafikiria kuna mganga anaweza kusafisha nyota yako kwa mafanikio?
My friend, my friend, my friend. Unaenda kwa mganga unakutana yeye mwenyewe ana chumba na sebule, alafu anakuambia njoo nikupe hela za majini. Kama majini yake ana hela, yeye mwenyewe mbona hana hata pikipiki?
Nyie bwana, kekundu kekundu, wajinga ndio waliwao.
Haiwezekani. Yeye mwenyewe hana hata pikipiki, alafu anakuambia atakupa hela za majini. Kama majini yake ana hela, yeye kwa nini hana hata nyumba ya kuishi? Wanafikiria wanaweka vile vibuguru kwa sababu kwamba majini hayawezi yakakaa kwenye marumaru, sio?
Ninyi.
Eh? Majini hayawezi yakakaa kwenye marumaru, majini hayawezi yakakaa kwenye gari. Achana na huo utapeli mwanangu, hakuna nyota yako inasafishwa. Nyota yako ni namna moja tu, kumkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wako na jina lako kubadilishwa katika ulimwengu wa roho. Na jioni ya leo jina lako linabadilika by force, by power, kwa jina la Yesu aliye hai, jina lako litabadilika. Wakikutafuta katika ulimwengu wa roho, mwanangu, hautaonekana tena. Nasema hivi, hautaonekana tena. Nasema hautaonekana tena. Biashara yako haitaonekana tena.
Unajua unapoongea utaonekana tena miongoni mwa watu wasiokuwa na imani, yanakuwa ni kama vile sijui wanakuona, yani unajua kuna ile mtu anaumwa ugonjwa wa kuendesha na alafu imefika tu
hatua mbaya zaidi, hawakuelewi kwa sababu wasiokuwa na imani wenyewe ndani yao wanaonaga kila kitu ni kigumu, hakiwezekani. Wanaelewa? Wanaona ni kigumu, na ndio maana mawazo yao wanaona waende kwa waganga wa kienyeji. Hawana imani. Yaani kila mtu anaenda kwa mganga wa kienyeji hana nini? Hana imani. Imani ni kuwa na uhakika. Wale walio na imani, nataka nikwambie hivi, hakuna jambo gumu la kumshinda Mungu. Mungu aliweza kumweka mtoto mdogo akamweka kwenye mtu.
Simama, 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 simama. Humu ndani mtoto anakaa miezi 9, mnamlishaga chakula, mnamlinda.
Wenye imani, wasiokuwa na imani kakizaliwa wanakavalisha hivi. Kama ni mjanja mvalishe tumboni. Ili mimi nikubali kama ni mjanja kweli kweli, mvalishe huyo mtoto wako, mvalishe kiriza akiwa tumboni,
mvalishe kwenye mkono akiwa tumboni, azaliwe nacho,
takuelewa. Lakini mpaka anazaliwa alafu akisha
sana, unajua duniani kuna macho ya watu mengi.
Macho ya watu duniani. Kwa hiyo kule rohoni palikuwa mna macho ya watu. Mungu peke yake ndiye anaweza kumlinda. Amemweka tumboni miezi 9, haumpi chakula wewe, hakuna namna nyingine. Mtoto anaishi kwa nguvu na kwa uwezo wa Mungu peke yake. Lakini kuna mtu anasema Mungu hawezi kumsaidia, Mungu hawezi kuokoa tatizo lako. Ulikuwa mdogo, unajijia, unajikojolea, mpaka leo una baba Sebastian mzima na midevu yangu. Hapa nasema Mungu anashindwa kulipa hela.
Jamani, hebu acheni ushamba lakini.
Haiwezekani.
Hivi unajua kwamba ulikuwa mdogo? Ulikuwa kitoto. Na sisi tulikuwa
tunatambaa.
Eh?
Sisi tulikuwa tunajinyea. Kweli, yaani kweli kabisa, yaani mimi na ndevu zangu kweli nilikuwa najinyea kweli. Kweli kabisa, kweli. Eh? Kweli kabisa. Alafu eti leo napiga suti, leo nakaa kwenye gari. Eh? Lakini nasahau kwamba kumbe na mimi nilikuwa najinyea. Na mimi nilikuwa napiga kelele kama katoto na misiri. Unaelewa? Lakini leo tumeshakuwa hivi. Tunaona sasa tuende njia ya mwili. Maana yake Mungu hafai. Let me tell you. Let me tell you, ni makosa makubwa sana. Makosa makubwa sana. Wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni. Hawatatikisika bali watu milele. Endelea kumtumaini Bwana hata kama unapitia mahali pagumu. Endelea kuamini, endelea kumtumaini Bwana. Nasema tena, endelea kuamini, endelea kumtumaini Bwana hata kama unapitia mazito kiasi gani. Wewe mwamini Bwana, wewe amini Bwana, maana saa usiyoijua, wakati usiojua, atasimama juu ya nchi na atakutetea kwa jina la Yesu. Haleluya. Amen.
Nampenda mtu mmoja anaitwa Ayubu.
Akasimama akasema, najua mtetezi wangu yuko hai. Yuko hai. I don't know wa kwenu, sijui wa kwako kama ameshakufa, sijui wa kwako umeshamzika, ila mimi wa kwangu Sebastian mtetezi wangu yuko kwako. Muulize jirani yako, wa kwako yuko hai amekufa? Sijui wa kwako, ila mimi wa kwangu yuko hai, na mwisho wa siku atasimama juu ya nchi na atanitetea, atanipigania, atanikomboa, ataniokoa. Wanaonidharau leo, kesho watatusalimia kwa wanaona leo imeshindikana. Nataka nikwambie hivi, kesho wewe wape kadi ya harusi yako, hata kama hawana mchango, waambie wewe njoo bila fedha yoyote, njoo tu uingie, kwa sababu ndivyo kinywa cha Bwana kinachonena. Shimo walilokuchimbia watadumbukia, mipango waliopanga juu yako itawaangukia, waliopanga mabaya wewe watayapata wenyewe kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen. Sijui shida yako nini? Una shida gani? Muulize jirani yako, una shida gani? Eh? Shida gani?
Unajua wakati mwingine unaendelea tu kuugua kwa sababu ya moyoni mwako hauna imani. Yaani moyoni mwako umekaa tu utakufa kesho, utakufa kesho, utakufa kesho. Mimi sifi.
Sifi, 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 sifi.
Siogopi kufa, lakini hakuna wa kuniua isipokuwa mmoja peke yake aliyeweka uhai ndani yangu, ndio mwenye uwezo wa kuondoa, sio kinyago chochote kile.
Natembea mganga anakwambia yani wewe unijui mimi nitakufanyia kitu kibaya.
Mwambie fanya chochote unachoweza, nina Yesu mkubwa kuliko wewe.
Wewe unajua, unaambia tu nitakufanyia kitu kibaya, unaanza kuogopa. Ukisikia maneno sijui ndo ameshaanza kuniroga yule, Mungu wangu, Mungu nisaidie, Mungu nisaidie. Maskini ya Mungu, kumbe amekutisha tu tayari, wewe tayari, yani pressure juu juu.
Rafiki yangu, wengi wanaokufa ni kwa sababu mioyo yao imepokea, lakini ukishamkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wako, cha kwanza hofu inaondoka ndani yako, halafu imani inaongezeka ndani yako. Kuanzia sasa mwanangu, hofu itoke ndani yako na imani iongezeke ndani yako. Amen. Haleluya. Amina. Niliwahi kumwambia baba yangu mzazi, nakwambia leo, nikamwambia baba, pale wewe uliposhindwa kupita, mimi mtoto wako utaniona ninapita. Pale ulipoanguka, mimi mtoto wako sitaanguka, nitasimama, nitaendelea. Sikiliza, waambie adui zako pale wanapofikiria kwamba umeanguka. Biblia inasema mwenye haki ataanguka mara saba na atasimama tena. Usifurahi juu yangu wewe adui, niangukapo mimi nitasimama. Niwapo gizani, Bwana ni nuru yangu, hataniacha gizani. Amini kwenye imani hiyo, natembea kwenye imani hiyo, vaa ujasiri huo, ishi katika ujasiri.
Kama nisikize vizuri. Ukisikiliza mahubiri yangu na yakaingia moyoni. Let me tell you, yaani tunaingia kwenye maombi umeshapona muda mrefu sana. Ilikuwa leo. Leo ilikuwa leo. Kwa kijana wangu ulikuwa unipa ushuhuda gani pale? Hebu mic aseme. Unaweza ukakusaidia kidogo. Ilikuwa ni ibadani. Hebu niambia leo.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu mmoja alikuja kanisani pale kuja kusali, alikuwa na matatizo ya moyo, yani pressure. Baada ya baba alikuwa anahubiri, Akajikuta ile pressure ya moyo yani ikawa hamna, akawa amepona kabla hata kuombewa. Bwana Yesu asifiwe.
Yule baba akaenda kumwambia huyo kijana. Aliongeaje?
Alisema hivi, unajua mtumishi wenu bwana
Mtumishi wenu maana yake sio kwake,
alipokuwa anahubiri, yaani amehubiri, mimi nilikuwa na matatizo makubwa sana ambayo nimeenda sehemu nyingi nimepimwa, lakini nilipokuja hapa mtumishi amehubiri tu kumaliza, kabla sijaombewa nimepona.
Unaelewa? Sasa kwa nini? Kwa sababu kuna matatizo mengine unayafuga mwenyewe kwa kuweka imani ndogo.
Kama kuna shida nyingine unazifuga mwenyewe kwa kuweka imani ndogo.
Kila siku mawazo, maisha yangu yatakuwaje? Kesho itakuwaje? Rafiki yangu, kesho sio ya kwako. Yaani mwili wako umekonda kuliko wanabii wako wanafunga kila siku, na wewe unakula kila siku. Mwili wako umekonda mpaka mtaani wanakuita Mungu wa ukimwi. Kumbe ukimwi hauna, ila una mawazo yamepitiliza. Unawaza maisha, unawaza ndoa, yaani wewe mwenyewe unawaza watoto, wewe mwenyewe unawaza familia. Yaani kichwa chako hiki kimejaa mabomu humu ndani, mabomu ya nyuklia ambayo hata Osama bin Laden hajawahi kuwa nayo. Na bado mdogo, tuna miaka 30, miaka 20 na kitu, mawazo mengi. Ukifikisha miaka 60 si unakuwa umeshakuwa marehemu wewe.
Chanzo cha kuwaza vitu vyote ni nini?
Eh? Maisha. Maisha. Maisha ni magumu ukiwa hauna imani, ila maisha ni rahisi ukiwa na imani.
Kuna mtu anajua kesho ataamka, lakini si unasema kesho kukikucha anaenda shamba, na unampigia simu, oya mwana vipi?
Ah, kesho mwanangu tunaamsha mapema saa 12. Tunaenda kuchimba madini, tunaenda kwenye kibarua saa 12.
Mna uhakika mtaamka? Ila mnaamini kesho mtafanya nini? Kwa nini usiamini kesho utapata hela? Kwa nini usiamini kesho utafanikiwa? Lakini kuna mtu anapanga, mwakani mimi lazima nijenge nyumba. Una uhakika utafika mwakani? Hakuna, ila unaamini utafika?
Kwa nini imani hauingizi huko kwenye maisha mengine ukaacha mawazo? Peleka hiyo imani, limited ni rahisi.
Au sijui niongee Kiruga, sijui niongee Kia, sijui niongee.
Huyu anayekuombea leo, kwa nini anakuombea? Wewe unamleta mgonjwa wako kichaa kama huyu. Ana matatizo ya kichaa. Wewe unamleta kwangu mimi. Wewe unaona matatizo yake ni makubwa. Ukimleta kwangu mimi, mimi kwanza naona tatizo lake ni dogo sana. Unaelewa sasa? Kwa hiyo kabla ya kumwombea, imani yangu mimi inanionyesha shida yako wewe ni ndogo, ila wewe shida yako unaiona ni kubwa, na ndio maana umekuja kwangu. Ila huyu naenda kwake, yeye anaona shida yako ni ndogo, ndogo.
Na nakwambia tu
katika jina la Yesu, pokea uponyaji na unapona.
Mbona nilikuwa naumwa? Mbona sasa hivi siumwi tena?
Nimeteseka miaka mingi nabii, na hili tatizo teseka miaka mingi.
Uliza huyu mama wakati anamleta mtoto wake pale Iringa, Justina, wakati anamleta mama alimleta. Mama hakuwa na mwili huu wakati anamleta mtoto wake. Sasa hivi amenenepa. Hakuwa na mwili huu. Mtoto alikuwa anamtesa vibaya mno. Wamempeleka Mirembe imeshindikana. Leo ukimwona yule demu,
Nikwambia ukweli kabisa. Mimi mwenyewe wakati analetwa nilikuwa najua ni mama na watoto hawa.
Baada ya kumaliza kumwombea amepona. Nakuja kukaona tena kamesuka. Mama kidogo ananiambia, mbona mwanangu niacha? Mungu wangu.
Mama alikuwa anaonekana mama sio mama, bibi sio bibi, mzee sio mzee.
Ukimwona sasa hivi piskali ya maana. Unaelewa? Lakini ndio yule aliyekuwa kichaa
ambaye wazazi wake mawazo yao maisha yao walihangaika mno, wakapeleka mpaka Dodoma Mirembe. Mirembe yenyewe hii ni milembeleko hii sisi hatuwezi, hii tumeshindwa. Walimleta kwangu na karatasi kutoka Mirembe.
Mlikaa Mirembe kwa muda gani?
Mwezi mmoja pale hospitali Mirembe.
Mirembe akasemaje?
Yaani Mirembe wakatwambia amepona. Alipopona basi nikamwambia babake akamchukue. Alipoenda kumchukua ile hali ikarudi nyuma pale pale kabla hajatoka naye.
Ngoma iko pale pale.
Hali ikarudi upya. Piga simu.
Kwa hiyo huyu mgonjwa inakuwaje? Narudi naye.
Sikiliza vizuri. Fungua moyo wako.
Amen.
Anza kuamini.
Amina.
Ondoa mashaka. Amini. Kila jaribu lenye mlango wa kuingilia lina mlango wa kutokea. Masaa imefika ya kutoka kwa jina la Yesu aliye hai. Jina lako linakombolewa leo, maisha yako yanakombolewa leo, uponyaji unatokea leo leo, biashara yako itainuka leo leo. Kuanzia kesho, siku ya pili kesho, wewe utaanza kushuhudia. Ulikuwa unatembea tumbo linauma, hautakuja na tumbo linauma tena. Ulikuwa unatembea kichwa, hautakuja na kichwa tena. Ulikuwa una shida ya nyota, hautakuwa na shida ya nyota tena.
Haleluya. Haleluya. Haleluya.
Wangapi imani sasa imekaa ndani yao? Amen. Haleluya. Amen. Let me tell you something. Nabii unayekuja kwake, yeye ana imani. Alafu imani yangu mimi kubwa sana. Yaani mimi hata uja na bastola. Bastola, unaijua bastola? Inawezekana bastola hujui. Niseme bunduki kwa Kiswahili inaweza kaelewa. Wakaja na bunduki. Wakaniambia Sebastian, inakuwa. La sivyo mkane Yesu. Nikamwambia nini? Au siamini kwamba utanipiga risasi nitakufa alafu niende mbinguni kwa sababu nimemkiri Yesu. Kwa sababu inawezekana imani yako iko. Mimi sina mpango wa kwenda mbinguni sasa hivi, bado nipo sana. Kama kuna mtu ana mpango wa kwenda mbinguni, nyosha mkono tukuombee utangulie. Ni bado nipo sana kwa sababu mbinguni hamna suti kama hizi, mbinguni hamna gari, mbinguni hamna kuendesha magari, hamna. Kwa hiyo sometime acha kwanza. Bado tupo sana dunia. Sina mpango wa kwenda mbinguni kiukweli, bado nipo sana. Bado nipo sana. Kwa hiyo sitakwambia unishuti kwa sababu eti namkiri Yesu nife niende mbinguni. Wewe kama una mpango wa kufa na kwenda mbinguni wewe peke yako. Mimi sina mpango wa kufa na kwenda mbinguni.
Na let me tell you, utashuti. Hiyo risasi yako itatoka na ikitoka itanikosa na ikinipiga sitakufa. Mwenye uwezo wa kuondoa uhai wangu ni huyu
Mungu Watu wengine
peke yake. hawana uwezo wa kuondoa maisha yako. Hii ni imani yangu mimi.
Achana na wewe unaogopa kutoka usiku.
Ndani umejaza makopo, tunafikiria ni makopo ya petroli.
Leo makopo ya petroli kumbe. Yaani bwana, sitaki kutoa siri za nyumba za watu. Ila kuna nyumba moja nimeenda siku moja. Nikaona makopo kama sita.
Sasa mimi nikafikiria huyu jamaa anafanya biashara ya petroli. Siku moja tu umeme ukakatika. Kondo akatupa jenereta na mafuta. Sasa kamtuma kijana wangu, bwana, nenda kwa fulani atupe mafuta.
Sasa mimi niliona nikafikiria ni mafuta. Kwenda majibu yanarudi. Kwa bwana, baba, mimi usiku ananiwangiaga naogopa kutoka nje.
Kumbe nikajua kumbe ile ni petroli nyingine ya asili, sio petroli ya kawaida, ni petroli ya asili.
My friend, wewe bado unaogopa. Ndani unaweka petroli ya asili ndani kwa sababu unaogopa kutoka nje usiku, choo kiko hapo, unaogopa watakuangia, unaogopa wachawi, unaogopa majambazi, unaogopa, unaogopa, unaogopa. Na Yesu Kristo amekufa msalabani kwa ajili yako mwanao. Kuanzia sasa, kama unaogopa, dawa ni moja tu, chukua chumvi ya upako, toka nayo nje. Ukiona mchawi mwagie hiyo chumvi, kwani shida nini?
Amen. Pale hotelini chumba namba 3 palikuwa pana panya sana. Ila wale panya walikuwa wanakuja kila nabii akija. Kama nabii hayupo wale panya walikuwa wapo. Na mlingana elewa.
Nikasema sasa ninyi mtanijua vizuri mimi ni nani. Nikachukua chakula, wakaniletea siku hiyo chakula changu, alafu nikala kile kilichobaki. Nikachukua vifaa vya upako nikamwagia kile chakula. Alafu nikawekea pale.
Mlinga alikuwa anaweka kitambaa kwenye mlango pale wasipite.
Pale hotelini pale kwa chini kuna kama mwanya kwenye chumba namba 3. Alikuwa anaweka kitambaa pale wasipite. Tukatoa kile kitambaa alafu tukaja zetu ibadani. Tumerudi usiku. Yule panya mkubwa amefia mlangoni, kwenye mlango wa kuingia chumba. Tukasema sasa hii kiboko yenu imefika. Na kuanzia siku hiyo hakuna tena panya amewahi kuingia kwenye kile chumba. Mpaka leo. Vya wenzangu sijui.
Ila mimi cha kwangu hajawahi tena kuingia tena panya yoyote. Amen. Ndio jua unaweza.
Kuona mambo kwenye maisha yako, kumbe sio vitu vya kawaida. Jana wakati naombea, nimemtabiria binti yule kule, mama nani yule, nikamwambia nilikuwa naona nini dukani kwake, mjusi. Na nikamuuliza kuna mjusi mkubwa huwa anatokea dukani, akasema ni sahihi, lakini angalia duka mpaka sasa hivi haliuzi. Kwa nini? Sio mjusi. Kuna mambo unayaona ya kawaida, lakini sio ya kawaida. Acha mbingu ziingilie kati. Naomba usimame, naomba usimame. Naomba usimame.
Onyesha mkono wako. Sasa nisikize vizuri, nisikize vizuri. Amina kanisa. Bwana Mungu, naomba tusogee nyuma kidogo, tuanzie hapo mbele kidogo, kwa sababu hapa pana vitu vya kichawi. Nataka tuvichome moto hivi vitu pamoja na majina yako. Wakati vitu vinaungua na majina yako yanaungua. Kuna vitu vya uchawi vimeletwa hapa. Vimeletwa hapa. Nataka tuvichome moto. Vitu vya uganga vimeletwa hapa. Nataka tuvichome moto. Unaweza ukashuhudia hivi vitu vya uchawi, namna ambavyo uganga unatesa watu. Naomba utulivu kidogo. Naomba utulivu kidogo. Wakati tunaongea naomba utulivu kidogo. Unaweza ukashuhudia. Unaweza ukashuhudia namna ambavyo uganga unatesa maisha mengi ya watu. Unaweza ukashuhudia namna ambavyo uganga unatesa maisha mengi ya watu. Unaona hizo ni kaniki zao za uganga. Bwana asifiwe sana. Mwaga hapa, mwaga. Mwaga, mwaga. Nataka uone. Nataka uone. Unaona uchawi. Unaona hivi vitu vya uganga. Nataka uone hivi vitu vya uganga. Nataka nikwambie saa ya waganga kuacha uganga umefika. Naona hizi hizi ambazo wanapewa watu. Sasa hivi vitu vyote hatuwezi kuvichoma hapa ndani kwa sababu sasa moto wake utakuwa ni mwingi zaidi. Nataka uone kwanza, ona hivi vitu vyote vya uganga namna vilivyo. Naelewa? Angalia. Unaona hizi? Pole sana, pole sana. Usiogope, usiogope, usiogope. Kwa uganga utafanya chochote. Usiogope. Lakini kama kuna mtu hapa ambaye naye pia aliambiwa anatakiwa kuwa mganga, usishangae ukianguka chini, usishangae ukaibuka majini. Unaona? Unaona? Kwa hiyo unaweza ukaona hii ukafikiria ni fimbo ya kawaida, lakini katika ulimwengu wa roho hii sio fimbo. Maana hii ni jina. Amina. Wataleta kwa nini? Kwa lazima. Unaona mambo haya? Unaona vitu vyo vya kupigia ramli. Unaona vitu vya ramli hayo. Unaona vitabu vyao. Nataka uone namna shetani anavyotesa watu. Nataka nikuonyeshe namna shetani anatesa watu. Niliona sanda hapa. Kuna mahali niliona sanda iko wapi? Kitambaa cha sanda hicho. No. Kingine cha sanda cheusi hicho. Sasa hivi vina kazi yake. Vina kazi yake maalum. Maana yake wanapovalisha maiti, ile maiti wakati inawekwa kwenye boksi wanaivua ile sanda. Alafu ile maiti inabaki. La sivyo wakishaizika ile maiti wanaenda wanaivua ile sanda. Ile sanda wakishaivua sasa ndio wanakuja, wakisha kuja na ile sanda, kitambaa kama hiki, ukienda kwake sasa kwamba nataka kumfunga mtu fulani, ndio wanafungia jina lako kwenye kitambaa hiki. Wanachana hivi. Wanachana hivi. Wanachukua jina lako, anafunga humu ndani. Kumbuka hii sanda imetoka kwenye nini? Kwenye maiti. Sawa. Kwa akishafungia humu ndani na hiyo sanda ameshafungia jina lako, anaenda kuzika kwenye kaburi. Maana yake kumbuka, imetoka kwenye maiti. Kwa hiyo wewe tayari unakuwa ni maiti, lakini maiti inayoishi duniani na inayotembea. Kwa hiyo kama amenuia maisha yako yasifanikiwe, wewe utaishi maisha yako yote bila kufanikiwa. Hautaweza kufanikiwa mpaka siku aende afukue tena hiki kitambaa alichoweka jina lako, alichofunga jina lako, ndio utaweza tena kuinuka. Tofauti na hivyo.
Ataweza kuinuka. Na hii ndio kazi ambayo waganga wanafanya. Haleluya. Mabinti ndio huwa wanafungiwa kwenye kitambaa cheupe, ambao wengi ambao hawazai vitambaa vyeupe, wengi ambao ni wajawazito vitambaa vyeupe. Ukiona binti hazai, sio Mungu, lakini jina lake limefungwa kwenye kitambaa cheupe. Halafu hawa watu huwa kuna dalili nne. Dalili ya kwanza, hali yao ya kawaida ya mzunguko wa kawaida inakuwa inapishana tarehe. Ukishaona hali yako inakuwa haieleweki, ujue kuna uwezekano mkubwa umeshafungwa. Ya pili, utakosa mtoto. Ukishaona una mwanaume lakini habari ya kupata ujauzito inachelewa, ujue tayari kuna kitu kimetokea. Okay, labda unasema labda sijakuelewa. Nataka labda nikutolee mfano, labda nikutolee kwa mfano utakusaidia. Watu ambao wana kesi ya kupata watoto, nyosha mkono. Wana kesi ya kupata watoto. Alafu sogea. Yani una kesi ya kupata mtoto. Yani maana yake umetafuta mtoto lakini bado hujapata mtoto. Sogea mbele. Sogea mbele kidogo. Nataka nitoe mfano utakusaidia, utakusaidia. Utakusaidia. Simama hapa mbele. Mpe tu kama unarekodi wapo vijana wangu wakusaidie tu kwa kurekodi. Wala haina shida, unaruhusiwa tu kurekodi. Nataka kidogo nikutolee mfano wewe ili uelewe. Amina. Amen. Kwa sababu nakwambia watu ambao wana kesi ya kupata watoto, iwe ni mwanaume au mwanamke, mara nyingi wanaandikwa alafu wanafungwa kwenye kitambaa cheupe. Wakifungwa hazai. Anaweza kuwa kila anapopata mimba inatoka, au hata mimba asipate kabisa. Asipate kabisa. Hakuna mtu anayeumbwa na Mungu halafu akawa tasa asipate mtoto hata siku moja. Lakini kuzimu inapoingilia kati inazuia. Okay. Nataka nianze kufanya hii kazi na watu. Nyosheni mikono yenu.
Uzazi wa binti huyo, achia uzazi wa mama huyo kwa jina la Yesu aliye hai. Achia uzazi wake, achia uzazi wake, achia uzazi wake, achia uzazi wake, achia uzazi wake. Hautaukamata tena kwa damu ya mwana-kondoo, hautazuia chochote. Pigwa na moto, pigwa na moto.
Karibaya na masendelekosa rekosimana ya nanana lekete kolema mamasa yandu likapatelekosa nama.
Achia, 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 achia damu yake, damu yake uliyochukua ukaingiza kwenye magano yako, damu yake uliyochukua ukaingiza kwenye magano yako ukaitumia ili kumzuia kwa moto. Kuzimu inashika moto, kuzimu inashika moto, kuzimu inashika moto, hautakamata tena uzazi. Achia, achia huyo mtoto, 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 achia huyo mtoto. Umezuia ujauzito, umezuia ujauzito, umeuzuia, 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 umeuzuia. Wachie, wachie, resokapata, resokanana, reteketeke, yeketetela, yandukupeleshia. Achia uzazi, achia uzazi, achia uzazi, achia uzazi wake, achia kizazi, achia.
Nasema hivi, kila aliyefunga ujauzito usionekane, aliyefunga ujauzito usionekane.
Ninasema hivi, naitwa Nabii Radi, naitwa Nabii Radi, naitwa Nabii Radi, aliyefunga ujauzito usionekane. Naitwa Nabii Radi, naitwa Nabii Radi, naitwa Nabii Radi. Radi ya moto ikupige, radi ya moto ikupasue, radi ya moto ikupasue, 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 radi ya moto ikupasue, radi ya moto ikupasue. Pasuka, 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 pasuka.
Shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe sana, mpendwa mtazamaji wangu na mpendwa msikilizaji wangu wa kipindi cha Saa ya Baraka kinacholetwa kwako na mtumishi wa Mungu Nabii Sebastian. Mungu akubariki sana. Jina limebeba uzima, limebeba ushindi. Binti huyu anapitia mateso mengi, haolewi. Lakini leo mpendwa mtazamaji wangu, ukija Iringa ukaangalia maisha yake yamebadilika. Maisha yake yamebadilika sasa. Mungu amekuwa ni mwema. Mungu amemkomboa. Mungu ameonekana kwenye maisha yake kwa viwango vikubwa sana na vya ajabu.
Nataka niombe na wewe. Huwezi kujua tunalipia kipindi hiki kwa ajili yako. Yesu alikufa kwa ajili ya mtu mmoja tu atakayemwamini. Yawezekana kipindi hiki kinachorushwa na televisheni ya Rabi TV kimekuja kwa ajili yako. Kimekuja kwa ajili yako mpendwa mtazamaji wangu. Jiulize kwa nini umepata nafasi ya kuangalia kipindi hiki cha Saa ya Baraka. Yawezekana Yesu anakusudia kukutoa kwenye hilo tatizo. Nami nataka nikupe njia. Fanya jambo hili. Chukua kalamu na karatasi. Andika jina lako. Mfano Grace Edward Nyamuhongo. Andika kwenye karatasi, alafu andika mara 7 jina lako, alafu chana zile karatasi ziwe 7 zenye majina yako. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Hapo hapo ulipo, nataka Mungu akufanyie miujiza. Hapo hapo ulipo. Hapo hapo ulipo. Ukishaandika karatasi zako zikawa 7 namna hii, nisikilize vizuri. Aroka ya mbele kosha tarabaya. This is voice of God. Ni sauti ya Mungu. Nisikilize vizuri. Ukishaandika mara hizi 7, mara hizi 7, chukua chumvi yako unayotumia hapo nyumbani. Chumvi yako unayotumia hapo nyumbani. Chukua kidogo, chukua kidogo. Chukua kidogo chumvi yako. Changanya na hizi karatasi. Koroga hivi hizi karatasi, koroga hivi hizi karatasi, koroga hizi karatasi, koroga hizi karatasi. Koroga hizi karatasi. Alafu kisha koroga hizi karatasi, hizi karatasi, hizi karatasi. Anza kufungua jina lako. Kwamba Baba, nafungua jina langu lililokamatwa mateka. Nafungua jina langu lililozikwa kwenye kaburi. Nafungua jina langu lililokamatwa kwenye mizimu. Nafungua jina langu lililokamatwa nisishike fedha, nisiajiliwe, nisiolewe, nisipate watoto, nisipate mafanikio. Nafungua jina langu. Omba hata kwa dakika 5. Baada ya kuomba dakika 5, chukua moto, iwe ni makaa ya moto, iwe ni kwenye gesi, choma hizo karatasi ambazo utakuwa umechanganya na hiyo chumvi, weka kwenye moto wako, choma kama nilivyokuwa nachoma pale. Choma hizo karatasi zako. Alafu ukishamaliza kuchoma, kuna namba na inapita hapo chini ya television yako au TV yako. Chukua hiyo namba, tuma sadaka yako ya ukombozi wa jina, alafu andika message: Nabii, mimi naitwa fulani fulani, na mimi nitakupigia simu baada ya kupokea message ya sadaka yako na message ya jina lako. Nitakupigia simu, alafu nitakwenda kuomba na wewe. Nitaenda kumalizia maombi kwa kuomba na wewe. Wiki hii tuna ibada kubwa sana ambayo inafanyika online. Nitaomba pamoja na wewe. Chukua hiyo namba ya simu, tuma message. Tuma sadaka yako, alafu tuma message. Naomba maelekezo yafuatwe. Tuma sadaka yako, alafu tuma message ya majina yako na kiasi umetuma. Alafu mimi nitaingia kwenye maombi kwa ajili ya kuomba na wewe. Mpendwa mtazamaji wangu, Mungu akubariki sana. Kipindi hiki cha Saa ya Baraka kimekuja kwa ajili yako na kitakuwa kinaruka kila Jumatano, kila Jumatano saa 10 jioni mpaka saa 11 jioni kupitia televisheni yako pendwa ya Rabi TV, tumewafikia mataifa, na ni saa yako sasa ya kufunguliwa pamoja na Prophet Ladwan. Mungu akubariki sana. Wale wa Dar es Salaam, Mungu awabariki sana. Tuna matawi matatu pale Dar es Salaam, lakini unaweza kunitafuta pia nikakupa maelekezo lini nitakuwepo Dar es Salaam na wapi nitakuwepo kwa ajili ya kufunguliwa. Pia usiache kututembelea kwenye mitandao yetu ya kijamii ili uendelee kupata mafundisho mbalimbali. Mitandao yote andika Prophet Sebastian, TikTok, Instagram, YouTube. Mungu akubariki sana sana sana. Nakupenda. Tukutane wiki ijayo muda na saa kama hii. My name is Prophet Ladwan, kiongozi wa kanisa la Kijito cha Utakaso Miracle Center. Lazima uzaliwe upya. Amen.